Ukishuka umekonda nyumbani, automatic lazima watakusema, watakwambia umeenda umeteswa, umerudi ukiwa kimwili chako kimeisha, watakuita majina mengi sana. Na ukirudi umenona, watakwambia ulienda ukarelax, ukakula mikuku, ukasahau familia yako, umerudi na jimwili tu, hakuna chochote ambacho umerudi zaidi ya mwili. Ukirudi vile vile ambavyo ulikuwa umetoka vile vile. So, ladies and gentlemen, there's this sister of ours ambaye ametoka zake Uarabuni na akaenda zake Kenya kwa minajili ya mapumziko baada ya kwamba amepitia mikasa na mikasa fulani ambayo alikuwa yapitia akiwa Uarabuni. Na hivyo basi alipofika, ni mkazi wa Mombasa mwenyewe, lakini kwa sababu ako na familia yake ndani ya Nairobi, alipofika zake airport, that is Jomo Kenyatta Airport, aliona ugumu kwake yeye kwenda zake nyumbani Mombasa, hivyo basi akakaa Nairobi. Sasa jana baada ya kwamba amemaliza wiki moja, mimi nilitaka kujua kitu gani ambacho yuendelea ama kitu gani ambacho alijaribu kupitia. Sasa nilikuwa nataka ile storia yake yote ili nije hapa tuweze kuelezana, kudadamvua, tujue what happened ama kitu gani ambacho kilimfanya yeye akarudi bila hata contract yake kuweza kuisha kule Uarabuni. Na kitu ambacho alinijibu kikweli, nilisema hata acha niweke mbali ile situation yake ambayo alipitia mwanzo, tuweze kuongelea hili kwa sababu hili ni watu wengi ambao wanapitia, lakini ni kitu ambacho wengi wamekinyamazia in a way that hawataki kuongea ule ukweli halisi. Acha niseme hivi, huyu dada yetu bwana, nilipomuuliza kitu gani ambacho kimekuweka Nairobi wewe ambao hutaki kwenda kwenu, ama kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kuishi kwa anti yako Nairobi na hutaki kwenda kwenu sahii, msichana aliniambia, KG, nimekonda vibaya, yani mwili wangu umeisha, naogopa kwenda nyumbani kwa sababu watu mtaani watanisema vibaya ama watu mtaani wataniona vibaya. Kiukweli hii kitu mimi sikupendezewa na nikajaribu kumuongelesha, na hivyo basi mpaka yeye mwenyewe naye pia nilimwahidi nikamwambia, umenifanya mpaka kesho niweze kuita wanakijiji wa KG Chipande ili niweke pamoja niweze kuelezea hichi kisa ili hao pia waweze kujifunza kutokana na storia yako. So the story is like this. Huyu msichana anasema amekonda baada ya kwamba ameteswa ndani ya Uarabuni, na hivyo basi kwa sababu amepata wakati wa kurudi zake nyumbani, ameona ugumu kwake kurudi kwao kijijini kwa sababu amekonda na atasemwa vibaya. Hivyo basi akaona ni afadhali bora aendelee kuishi kwa nchi yake jijini Nairobi ili apate nguvu na aweze kujijenga, at least tishu za mwili ziweze kurudi, ndio aamue kuenda zake nyumbani 001. Sasa mimi kitu ambacho nilimwambia ni hivi, nilimwambia ukishuka umekonda nyumbani automatic lazima watakusema, watakwambia umeenda umeteswa, umerudi ukiwa kimwili chako kimeisha, watakuita majina mengi sana. Na ukirudi umenona, watakwambia ulienda ukarelax, ukakula mikuku, ukasahau familia yako, umerudi na jimwili tu, hakuna chochote ambacho umerudi zaidi ya mwili. Ukirudi vile vile ambavyo ulikuwa umetoka vile vile na mwili wako, watakuingilia pia, watasema ya kwamba ulisafiri miaka yote hiyo lakini haujaongeza mwili wowote, umerudi vile vile, hakuna kitu chochote ambacho kimegeuka kwako, ni mateso ambayo kupitia, ndio maana umerudi vile vile, hakuna changes. Wenzako wakienda wakirudi, wanarudi na matumbo, wanarudi na matako, wanarudi wakiwa weupe, wewe umerudi ukiwa vile vile. Sasa watasema kila kitu. Na nikamwambia hata ukiishi Nairobi sasa hivi wapo watu ambao wanajua wewe uko Nairobi na wapo watu ambao wanajua wewe ulirudi zako kutoka Saudi Arabia ama ulirudi zako kutoka Qatar ama ulirudi zako kutoka nchi yote ile Uarabuni na ukakaa Nairobi kwa nchi yako. Na endapo utarudi kule ukionekana umekonda, watasema nini? Watasema ah, alipata ukimwi huyu ndio maana amerudi amekonda. Ukirudi umenona pia maswala ni yale yale, utaambiwa alikuwa yatumia dawa za ukimwi ndio maana afanya nini, amenona. Ukirudi vile vile utaambiwa nini? Utaambiwa huna lolote ulilojisaidia ama huna lolote ambalo umechange, bado umerudi vile vile, hata afadhali kambe kama haukusafiri ama ni bora usingesafiri. Sasa mimi nikamwambia hakuna njia yoyote ile ambayo utaweza kunyamazisha binadamu hapa duniani. There's no way ambayo imetolewa hakika ya kwamba there's a way that you can use in order to stop a human being from talking regarding ama from talking against you. Hakuna chochote, hii sentence ieleweke. Hakuna chochote hapa duniani ambacho utafanya ili uzamishe binadamu aache kukuongelelea. Nieleweni hapo. There's nothing kabisa kabisa. Hata ukafanya zuri utambua jipendekeza, usipofanya zuri utambua wavimba, utambua mjeuri. Ukiwa mjeuri Utaitwa mjeuri kwa sababu tambua umepata, ndio maana uko mjeuri. Sijui kama naeleweka, sijui kama nyinyi mshapitia hivi visanga. So this lady of ours alipitia visanga ambavyo tutakuja tutaviongelelea in the next video. At least tuongee masuala muhimu ambayo watu wengi sana ambao wanasafiri, wakishasafiri wanapitia vitu ambavyo wengi wao wananyamazia kwa roho yao. Kwa sababu gani? Labda hawataki kudisappoint familia zao ama hawataki kudisappoint wale wapendwa wao. That is one second. Watu wengi wanapitia vitu ambavyo sawasawa kabisa ni vitu ambavyo watu wengine laiti wangekuwa wamevipitia kiukweli wangeamua kurudi zao nyumbani, lakini kwa sababu wanajua kile kitu ambacho kimewafanya wasafiri, wanaendelea kuvumilia ili mradi wapate kile kitu ambacho kimewafanya hao waweze kusafiri kwenda Uarabuni. Third, kuna watu wengine ambao wanaamua pia kujiongelelea ama kujiongelesha ama kujiongeza, tunasema waweze kuongea kwa authority ile ambayo inaweza kuwasaidia either kule ambako wako ama Kenya, ili wapate msaada wa mapema ili aweze kurudi zake nyumbani apate kuokoka kutokana na yale mateso ambayo yapitia kule Uarabuni. Fourth, kuna wengine wanachukua uamuzi, na hao ndio wale ambao tunasema wanachukua sheria mkononi na kuamua kukimbia, kukemboi that is, na kutoka nje ili kutafuta maokoto ama kutafuta stara ama kutafuta kujisaidia, kwa sababu yapo ama vipo vitu ambavyo viliwalazimu na vikawazidisha nguvu in a way that wasingeweza kuendelea kuvumilia kwa ile mateso ambao walikuwa wanapitia kwa ile nyumba ambayo labda alikuwa yafanya kazi pale. So mimi wanasema I always respect decision of anyone kwa kitendo chochote kile ambacho amekifanya. Hakuna mtu yoyote mwenye akili yake timamu ambaye anaweza akafanya uamuzi ambao baadaye atakuja atasema kwamba nilifanya vile na sikujua kwa nini nafanya vile. Of course you can do a certain decision ama you can take a certain decision alafu baadaye uje uregret, yes it's there, lakini at that time ambao unachukua decision niko na uhakika kwamba kuna sababu kwa nini unachukua ile decision ama kuna sababu kwa nini umechukua hiyo hatua, kwa sababu there's no way that utaniambia mtu yuko kwa nyumba yashughulikiwa vizuri, yapewa chakula vizuri, mshahara wake ukifika at a time yalipwa vizuri pesa zake kabisa, hakuna shida, alafu hiyo niambia kwamba ametoroka tu kwa nyumba, amekemboi, ama amepigia polisi na kusema yateswa, ama amepigia polisi tu na kusema kwamba halishwi chakula nyumbani, hakai. But there are those people ambao wanapitia hivi visanga. Kile kisanga ambacho unaweza kukipitia wewe ukaamua kurudi zako nyumbani, ambao unafanya kazi Uarabuni, kuna mwenzako ambaye yapitia kisanga hicho hicho, ama kuna mwenzako ambaye yapitia kisanga hata kikubwa zaidi yako. Labda wewe unasema labda unapewa chakula twice a day, mwenzako labda anapewa chakula once a day, mwenzako labda hapewi chakula kabisa siku nzima, mwenzako labda anapewa mshahara wake na anachukuliwa na dereva anapelekwa supermarket, ule ule mshahara wake ajinunulie chakula na ule ule mshahara wake ambao amepewa maybe ni 1100 na amepewa mshahara wake akaambiwa, akapewa dereva na dereva akapewa sheria kwamba huyu enda naye na urudi naye asitoroke. Hiyo hiyo pesa enda kanunue chakula, hiyo hiyo pesa afanye shopping yake, hiyo hiyo pesa kama nataka kutuma kwao atume kwao kwa exchange, na baadaye umregesha hapa nyumbani. Umeambiwa jiko hilo hapo, friji hiyo iko hapo, eka vitu vyako, havitachukuliwa na mtu, ujipikie mwenyewe, kwa sababu mimi naishi nawe hapa, lakini mimi sikuli hapa. There are those people, lakini wana survive, wanavumilia. Na wakitoka Kenya, contract ilikuwa inasema kabisa ya kwamba hao wanasafiri, na wakishasafiri wanatafuta nini? Maokoto, in a way that chakula watahudumiwa na nani? Chakula watahudumiwa na bosi. Mafuta, malotion hayo yote, yaitwaje yale ya kuzibia hevi, hizo zote bosi ndo atashughulikia. Lakini wakifika huku vitu chenjanga, wanasema wenyewe, vitu vinageuka kabisa, total from what the lady expected. Anaambiwa chakula atajinunulia mwenyewe, anaambiwa vitu vya ndani vyake ambavyo atakuwa ajishughulikia mwenyewe, atabidi ajifanyie mwenyewe. Na endapo bosi atapitia huko nje nje apate kitu ambacho ni kizuri, amekiona hichi kitu kizuri kinafaa house manager wangu atakinunua, lakini akija akikupea anakukata kwa mshahara pia as well. So ladies and gentlemen, mimi wanasema there's every reason for anyone to do something. Yani kitu chochote ambacho mtu anakifanya kuna sababu yake nyuma yake. Hakuna venye mtu anaweza akafanya kitu kukuwe hakuna sababu yoyote. So tujaribu kurespect decision ya mtu na tujaribu kurespect heshima ya mtu, na tusijaribu kujivumilisha mahali ambapo tunaona kabisa kwamba hapafai binadamu endelee kuvumilia, in a way that haupewi chakula wewe siku mzima, lakini bado unakaba, unaendelea kukaa pale pale ukisema kwamba umesafiri, ukijua kile kitu ambacho kimekufanya usafiri hujakikamilisha. Hivyo basi unaendelea kuvumilia kwa sababu una kitu ambacho hujakamilisha na lazima ukikamilishe, wakati pale ulipo unateseka na upati msaada wa mtu yoyote, wakati wajua wazi kabisa sheria inakuruhusu wewe kuita hata kama ni polisi Na kama polisi hachukui action yote kukemboi, pia it's possible for you, basi unaweza ukachukua hatua yote ukakemboi, ili mradi usifanye nini, wasikuzuru. Mi wanasema afadhali urudi zako nyumbani ukiwa mzima kuliko ung'ang'anie kazi ambao wajuazi kabisa haina heri na wewe. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.